Hatutaki mwendo wa hovyo hovyo huko barabarani. Makosa hatarishi ndio tunayokabiliana nayo. Tutakunyakua, tutakurudisha hapa, tutaendelea na kawaida zingine. Jukumu la usalama barabarani la kwetu sote. Sawa, jukumu la usalama barabarani kwetu sote. Jali maisha ya Watanzania uliowabeba. Usiangalie tu wewe kwa nani yako, au sio bana? Kama dereva, dereva ni professional. Dereva ni kazi na ni ajira kama ajira zingine. Ukitoka hapa sio tuliyeongea hapa, alafu kutoka hapa barabara kuu una move unaweka ya kwako kichwani. Hapana, hatutaki. Usitegemee kama utatoka stendi hii kama hujapimwa kilevi, sawa? Waliyepimwa tutawaruhusu waondoke. Tumeona zoezi hili liko very serious, lakini baadhi ya madereva wamekimbia. Nia na madhumuni, tunahitaji dereva mwenye sifa, sawa eh? Kamilike vyote ambavyo tunavihitaji, sawa. Lakini sasa unapokimbia kimbia inaonekana umepiga maji jana, unashindwa sasa kuingia kwa chombo, lakini hutatoka humu ndani. Yaani hutatoka humu ndani, tutaruhusu madereva tu waliyepimwa ulevi, waliyekimbia. Naamini kabisa wewe either day worker au kuna kitu ambacho unakificha, na hili hatutakubaliana nalo. Sawa ndugu zangu?
Ninaitwa Eunice Lucas Masangu, nafanya kazi katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure kitengo cha afya ya akili. Hapa tumeungana na maaskari wa usalama barabarani katika kupima madereva na kuchunguza matumizi ya vilevi na msongo wa mawazo na wasiwasi. Madereva wanaotumia vilevi na pia wakiwa na msongo wa mawazo unawaathiri katika maamuzi yao katika kupambanua mambo, hivyo inaweza kusababisha ajali.
Zoezi hili nilikuwa naomba tuliwe endelevu, wale madereva ambao tunapiga yale mambo yetu tupunguze au tuache, hasa tukiwa tunajiandaa na safari.
Naitwa Thomas Madanda, dereva kampuni ya Bright Line ya Dodoma. Kwa kweli alichosema afande ni kweli, inabidi madereva tuwe makini na tuzingatie sheria kama anavyotaka. Mtu ambaye atakayefanya tofauti na hapo atakutana na mkono wa sheria. Kwa hiyo kwamba tuwe makini, ndio hicho mimi ninachosisitiza sana sana.
Asante, mimi naitwa Thomas Njao, ndio mwenyekiti hapa stendi. Tunashukuru kwa zoezi ambalo afande umelianzisha. Ukweli madereva wetu tunafurahishwa na hichi kitendo. Tunataka tuweke mji wetu salama na utendaji kazi wa kwetu uonekane. Kama ulivyosema afande, zoezi la kutupima macho madereva wetu, kupima kilevi, imeonyesha kweli kabisa mpaka sasa hivi madereva wetu hakuna ambaye hajapima, na ulivyosema kwamba dereva aonyeshe certificate, tunawakaribisha tena na tena afande kwa zoezi kama hili kuhakikisha kwamba madereva wetu wako salama na wanaifurahia kazi yao. Kama ulivyosema, hii kazi yetu ni professional driver ambaye anahitaji awe ametimiza vigezo na masharti.